الرؤيا الصالحة من الله. الرؤيا الصالحة من الله. Ndoto njema, ndoto nzuri ni bishara inayotokamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Usifat ar-ru'ya bis-salah litahaqquqiha wa dhuhuriha ala wifqi al-mar'i. Na hii ndoto imeitwa ndoto njema kwa sababu mara nyingi hutokea vile vile alivyoota yule aliyeota. Wa hiya bushra min Allah azza wa jalla. Na ndoto njema ni bishara kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad takunu tahdhiran wa indharan. Na wakati mwingine ndoto aweza kuiota Muislamu ikawa ni tahadhari na onyo Allah subhanahu wa ta'ala ampa mja wake. Farru'ya saliha min Allah والرؤيا السوء من الشيطان أي من وسوسته. Na ndoto mbaya yatokamana na sheitan, bimaana ni wasiwasi wa sheitan, liyusia dhanna almu'min birabbih, ili mu'min awe na dhanna mbaya na Mola wake mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, na pia amtie huzuni yule mu'min. Kwa hivyo husababisha mtu kuota ndoto mbaya. Faman raa ru'ya fakariha minha shay'an falyanfuth an yasarihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mwongozo kwa yeyote ambaye ataota ndoto ambayo aichukia, falyanfuth an yasarihi, basi na apulize mate katika upande wake wa kushoto. Na ziko riwaya kuwa ni mara tatu, watageuka upande wake wa kushoto kisha apulize mara tatu, istiqdharan lishaitan wa ihtiqaran lahu. Na hii ni kuonyesha kuwa yule shaitani ni mchafu, kadhalika kumdharau yule shaitani kuwa si chochote. Kwa hivyo atapuliza mate upande wake wa kushoto mara tatu, kama anavyofanya mtu akiona kitu kichafu, sababu yule ni shetani, wala asikutishie kwa ile ndoto mbaya uliyoiona. Waliyata'awadh billahi minash shaitan, kadhalika atake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shaitan. A'udhu billahi minash shaitani rajim, isti'adha taileta. Sema la tadhurruhu, akifanya hivyo basi ile ndoto haitamdhuru chochote. Kwa mtu anapoota ndoto ambayo si nzuri, huu ndio mwongozo aliyomwelekeza nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwa anapoamka usingizini apulize mate mara tatu upande wake wa kushoto na alete isti'adha. Akifanya hivyo la tadhurruhu, Ndoto kama ile mbaya haitamdhuru. Wala yukhbir biha ahadan, na asimpe habari yoyote juu ya ile ndoto mbaya aliyoiona, kwa sababu ni shetani amemchezea. Sio sawa kueleza watu namna shetani alivyomchezea. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu wanapoota ndoto mbaya, huenda akatafuta mtu akamwambia, hebu nifasirie hii ndoto, mimi naota nadungwa visu, nimekufa, sijui nimefanywa nini. Ya akhi, ma yahitaji, usimwambie mtu yoyote ile ndoto mbaya uliyoiona. Leo tunafukuzwa, napigwa mawe. Ile ndoto mbaya uliyoiona usingizini usimweleze mtu. Hii ni miongozo atupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fa in ra'a ru'ya hasanatan falyubshir wala yukhbir illa man yuhibbu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika ndoto ambayo ni nzuri ana mwongozo aliyotupa kuwa mtu akiota ndoto nzuri basi abashirie kheri, ni alama ya kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekuletea bishara kama hiyo. Lakini wala yukhbir illa man yuhibbu, asieleze ndoto yake ile isipokuwa kwa yule ambaye ampenda peke yake, si kila mtu. Sababu yule anayekupenda ndiye atakayekuambia kama ile ndoto maana yake ni nzuri, atakueleza ili kuzidi kukutia moyo na kukupa bishara, na kama hajui maana yake atanyamaza. Lakini asiyekupenda, inshallah umeota ndoto nzuri, basi aweza kuifasiri vibaya ili akutie dhiki katika moyo wako. Kwa Mtume sallama atuelekeza hata katika ile ndoto nzuri pia unaoiona usimueleze isipokuwa yule unayempenda, mtu wako wa karibu ambaye mna mahaba baina yenu, yule ndiyo unayemweleza. Na hapa pia yatupa faida kuwa jambo lako zuri usiwe ni mwenye kumuonyesha kila mmoja. Hujui nani ambaye jicho lake si zuri, alainu haq. Hujui nani ambaye akupendia kheri, mwingine akutakii kheri. Leo watu wengi sana kupatwa na matatizo wasijue kuwa asli yake ni kwa sababu ya jicho la hasad. Na wengine wakasema kwa kweli hili jambo liko kweli. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam al-ainu haqqun, ama neno Mtume sallallahu. Na lau kama Mtume sallallahu hakutufundisha haya, basi hakuna faida ya kujishughulisha nayo. Ni Mtume sallallahu mwenyewe ndio haya maelezo atueleze, al-ainu haqq. Lakini tizama leo, kabla hajakula mtu, jambo la kwanza apiga picha chakula chake, kisha atuma kwa grupu fulani, maona leo twala nini. Pengine ni kweli yuala kile chakula, pengine si kweli, labda picha ya zamani hivi, kisha atuma ili kuamsha hisia ya kutamani kula wale wenzake. Lakini makosa. Katika harusi, kabla ya harusi, chumba cha bwana harusi kimepigwa picha vizuri kabisa, kisha kimewekwa. Watu wamekuwa wapenda kujionyesha sana. Tuishi katika asri ya ajabu. Mbona unapoamka usingizini ujipigi picha alafu katuma na sura yako mbovu imejaa usingizi, ungetuma hiyo. Lakini la, kila kitu chako kuna watu maisha yao yote yajulikana na watu, maisha yake yote mwanzo mpaka mwisho, yeye aishi, watu wote wajua aishi vipi. Asubuhi nilikuwa hapa, wakati huu nilikuwa hapa, ghada nilikula chakula fulani, Hasha, nilikula chakula fulani, sijui nikalala huku, kafanya hiki. Maisha yake yote ayaweka kila siku watu wayaone. Kwa faida gani? Faida gani unaoipata watu kukuangalia? Pengine mtu akuangalia na jicho la hasad ikawa ni sababu ya kuwa, na wangapi mambo yao yamewaharibikia kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini laqad asma'ta law nadaita hayya walakin la hayata liman tunadi walau naran nafakhta biha adaa'at walakinaka tanfukhu fi ramadi. Ukipuliza kwenye jivu mpaka uchoke, hakuna moto utakaotoka pale, bali ni vumbi la jivu litakupiga kwenye macho uende zako. Watu waambiwa mpaka watu wamechoka kuwaambia na bado waendelea na mambo yale yale. Sihr imeenea kwa kupitia mapicha, hasad imeenea kwa kupitia hayo. Mtume sallam mpaka kwenye jambo la ndoto umeliona usingizini pia kwamba usimwambie isipokuwa unayempenda. Na ndoto vipi jambo ambalo liko kweli hili hapa, Allah amekupa hii neema, kisha hiyo neema yako wewe waieneza kwa watu. Allah yu'inna wa iyyakum. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا اقترب الزمان لم تكد رؤيا المسلم تكذب، وأصدقهم رؤيا أصدقهم حديثا. Sote tufahamu kuwa utume uliishia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hakuna mtume mwingine mpya atatumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia hizi ndoto huwabashiria waja wake, kadhalika huwaonya waja wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo aliyotupa yanayofungamana na ndoto asema, idha iqtaraba az-zamanu, ay iqtaraba az-zamanu min sa'ati al-hashr wal-qiyama, ikikaribia qiyama, au maulama wengine wasema au taqaraba az-zaman bi alla yakuna fihi baraka, zama zitakuwa karibu, maana hakutakuwa na baraka ndani yake. Fayadhharu kaannahu qasirun la tunjazu fihi al-a'mal, ikawa ule wakati uonekana kama ni mchache kwa sababu watu hawawezi kumaliza shughuli zao katika ule muda. Na hili ni jambo ambalo leo sisi twaliona namna zile siku zinavyopita. Wallahi, wahesabu Jumaa, ukigundua uko kwenye Jumaa ya pili. Yani namna yale masiku yanavyotembea kwa haraka, haujamaliza shughuli yako, wiki imekatika. Na hii ni alama ya kukaribia kiyama kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma hadithi ya Hajjatul Wadaa utakuta kuwa Mtume sallama katika yaumun nahr, siku ya 10, siku hiyo hiyo alichinja ngamia aliyowachinja katika ile idadi iliyotajwa. Baada ya kuchinja, ni idadi kubwa, kama sikukosea alikuwa na ngamia takriban 60 na wengine akamalizia Ali bin Abi Talib. Akanyoa Mtume sallam, akatupa vijiwe alayhi salatu wassalam, akaenda haram akafanya tawafu al-ifadha, akamaliza tawafu al-ifadha, akarudi Mina akawaswalisha watu wa dhuhuri. Hebu tuangalie ule wakati wa alfajiri mpaka dhuhuri, kisha haya mambo yote upewe wewe ufanye, kisha uangalie kama utamaliza. Wewe watoka Mina uenda Jamarat kutupa vijiwe, ukirudi imefika saa 3 asubuhi, saa 4 takriban.
Waenda kunyoa, ukimaliza pengine labda wajimwagia maji ujisafishe zile nywele zako, ukimaliza imegota saa 4, saa 4:30 asubuhi. Hatoka uende kwa maguu, manake walisafiri kwa ngamia. Piga hesabu ya mtu aliyesafiri na ngamia au akaenda mwendo wa ngamia kuanzia Mina mpaka Haram Maka. Nenda kajaribu tembee, utaona vile ni mbali. Katembea mpaka akafika, akafanya tawaf na sa'i. Alipomaliza arudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, arudi tena Mina, awasalisha watu salatu dhuhur. Namna gani ule wakati ulikuwa na baraka. Mtume sallam afanye mambo yote haya katika siku ile. Lakini leo tuona kuwa sasa hivi ukijiangalia kuanzia alfajiri ya leo tu mpaka sasa dhuhuri, umefanya jambo gani kubwa? Kuna kipi kikubwa sana umekifanya? Utaona kuwa subhanallah, ule wakati umepita haraka, hata pengine zile kazi nimepanga kuzifanya sikuweza kuzimaliza, sikuzimaliza kikweli. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha iqtaraba az-zamanu lam takad ru'ya al-muslim takdhib, ay lima fiha min sidqin wa haqiqa. Itakuwa yakaribia ndoto ya muslim, ya muislamu, haisemi uongo. Yani akilala akiota, akiamka aona kile alichokiota. Waru'ya hiya ma yarahu an-naimu fi manamihi. Ru'ya, ndoto, ni kile anachokiona mu'min usingizini, kilala yuota. Kisha Mtume sallama akasema, wa asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, ay asdaqu an-nasi fi ru'yah man kana as-sidqu 'adatahu fi al-hadith wal-kalam ma'a ghayrihi, wa hadha min al-iman. Yule ambaye ndoto yake itakuwa ya kweli zaidi ni yule atakayekuwa mkweli katika mazungumzo yake. Bimaana mtu akiwa mkweli, basi huyu ndiyo zaidi ndoto zake zitakuwa ni kweli. Kwa katika maisha yako wewe ukiwa ni mkweli unapozungumza na wenzako, wazungumza habari za ukweli, si muongo. Ama ukiwa muongo paka ndoto pia utatunga. Na hii ni katika kabairu dhunub. Kuna watu waweza kulala akasema mmeota jambo fulani, kumbe hakuliota. Wako hawa wanaofanya vitendo kama hivi. Na ikiwa muongo muongo, basi wewe ndio utaota ndoto za uongo uongo tu, kama vile wewe ni muongo tu. Kwa yule anayekuwa mkweli katika mazungumzo yake, basi huyu ndoto zake zitakuwa kweli zaidi kuliko yeyote mwingine. Kwa mtu atengeneze maisha yake anavyoishi, aishi katika ukweli, mambo yake yatanyooka hata katika ndoto zake. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ورؤيا المسلم جزء من 45 جزءا من النبوة. المعنى أن الرؤيا الصالحة خبر صادق من الله عز وجل لا كذب فيه. Ndoto ya Muislamu ni sehemu katika sehemu 45 za utume. Maana yake ni kuwa ndoto njema ni habari ya ukweli kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, haina uongo ndani yake. Kama anna ma'na an-nubuwa naba'un sadiqun min Allah la yajuzu alayhi al-kadhib. Kama vile maana ya utume ni habari za kweli kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo haijuzu kuwa ndani yake uongo. Fashabahat ar-ru'ya an-nubuwa fi sidq al-khabar. Kwa ndoto ikafanana na utume katika ukweli wa habari yake, ikiwa ni ndoto ya kweli. Wa amma haqiqatu al-ajza al-madhkura fallahu a'lamu bil muradi biha. Hizi sehemu hizi ni zipi? Allahu a'lam, hazikuelezwa. Wanaoviona sema Allah ndiye anayejua zaidi Kile alichokusudia Mtume sallam katika kusema kuwa ni katika miongoni au ni sehemu katika sehemu 45 za utume.